Mwana michezo na mdau wa soka, karibu katika kusikiliza ama kutazama Semaji la CAF TV. Natumai ubuheri wa afya naendelea vyema na shughuli zako za kila siku kama ulivyoweza kuzipangilia. Kama bado hujawa mwanafamilia wetu, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho hivi sasa kinaendelea na usajili wa dirisha dogo ambao uliweza kufunguliwa mnamo tarehe 16 mwaka jana 2023 na utaweza kufungwa tarehe ya 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Katika kikosi cha Simba Sports Club tayari kuna baadhi ya wachezaji wameshaweza kutia saini, lakini pia kuna wengine ambao wapo katika tetesi na wapo katika harakati za kuweza kusaini katika kikosi hicho ili waweze kuongeza nguvu katika klabu ya Simba ambayo hivi sasa inashiriki michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa, lakini pia michuano ya ndani ya NBC Premier League pamoja na Mapinduzi Cup. Klabu ya Simba hivi sasa inaendelea kujifua ikiwa chini ya kocha Benchika na wanaendelea kufanya yaliyokuwa makubwa ili waweze kufanya vizuri katika michuano hiyo na kuweza kutoa ubingwa. Lakini pia kocha Benchika ameweza kuomba uongozi wa timu hiyo uweze kutafuta wachezaji ambao ni wenye quality kubwa ambao wana uwezo wa kuichezea klabu ya Simba na kuipa mafanikio yaliyokuwa mazuri, ili mashabiki pamoja na viongozi wa klabu hiyo waweze kufurahia matunda ya timu hiyo. Tutegemee nini baada ya klabu ya Simba Sports Club kuweza kusajili baadhi ya wachezaji? Kwa sasa tunaona tayari Salehe Karabaka ameshaweza kutia saini. Mchezaji huyo ametokea katika klabu ya JKU ya huko visiwani Zanzibar. Lakini pia kwa tetesi mbalimbali ni kwamba kuna mchezaji anaitwa Khanyisa Mayo tayari amemaliza mazungumzo na klabu ya Simba, lakini muda sio mrefu ataweza kusajiliwa. Lakini pia kuna mchezaji anaitwa Jonathan Luku kutokea Sporting Lagos ya huko Nigeria, na yeye pia yupo katika harakati za kusajiliwa na klabu hiyo. Lakini pia kuna Jonathan Sowah anayekipiga katika klabu ya Medeama ya huko Ghana, na yeye pia yupo katika harakati za kuweza kusajiliwa na klabu ya Simba Sports Club. Wachezaji wote hao ni wachezaji wenye uwezo mkubwa, wachezaji wenye sifa ambayo wanaweza kafanya mazuri na makubwa katika timu ya Simba Sports Club endapo wataweza kusajiliwa na klabu hiyo na kuweza kuongeza nguvu katika maeneo mbalimbali, ikiwemo eneo la winga, lakini pia forwards, lakini pia na eneo la katikati. Klabu ya Simba kwa sasa inaendelea kujifua na inaendelea kufanya yaliyokuwa mazuri kwa kuendeleza mwendelezo wa ushindi katika michezo inayocheza hasa katika ligi ya Mapinduzi ikiwa chini ya kocha Benchika ambaye kwa sasa anaonekana ni kocha mwenye uwezo mkubwa ambaye ataweza kuifua timu hiyo na kuipa mafanikio yaliyokuwa makubwa na mazuri. Tegemee nini kwa Simba Sports Club? Tegemee nini kwenye viongozi wa Simba endapo wataweza kusajili wachezaji hao ambao inatamani waweze kusajiliwa katika klabu hiyo. Mwanafamilia wetu, asante kwa muda wako na utazamaji wako katika channel yetu ya Semaji la CAF TV. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wetu, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati.